Hello, habari mpendwa mtazamaji wangu, habari za muda huu popote ulipo. Mimi si jambo, matumaini yangu na wewe huko uliko hujambo, unaendelea vizuri kabisa. Tunaendelea kujifunza vitu vya kiroho na tiba mbalimbali katika chaneli hii ya Dr. Merry. Karibu sana uweze kujifunza mambo mengi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii na unatazama kwa mara ya kwanza, ninakuomba subscribe, share video na wengine wakajifunze mambo haya ambayo nakufundisha mazuri ya kiroho na ya kiasili, uweze kutatua changamoto zako mbalimbali popote ulipo katika mazingira yako. Mpendwa mtazamaji wangu, leo nina darasa zuri, darasa pendwa, darasa ambalo litakufanya wewe unufaike na uweze kutatua changamoto yako. Kinachotakiwa wewe ni kutazama hii video mpaka mwisho ili ujue nini naenda kukuelekeza na kukufundisha ukatumie kwa uzuri kabisa. Mpendwa mtazamaji wangu, naenda kukufundisha limbwata. Limbwata ziko aina nyingi na malimbwata yako ya matumizi mbalimbali, lakini leo naenda kufundisha namna ya kumvuta mpenzi. Yaani unamvuta mpenzi ambaye alikusahau, hakukumbuki, hakutumii message wala chochote, yuko kimya. Kwa hivyo naenda kukufundisha namna ya kumvuta kwa kutumia kitunguu maji, kitunguu cha kawaida kabisa ambacho wewe unacho hapo nyumbani kwako na unatumia katika kiungo cha mboga. Haya, twende katika darasa hili na utazame vizuri kwa umakini ili uweze kuelewa kabisa nini naenda kukufundisha mpendwa mtazamaji wangu. Hiki ni kitunguu unachotakiwa kuwa nacho. Unachotakiwa utafute peni nyekundu au maka peni kama hii ambayo unaiona hapa, lakini unatakiwa uwe na pini moja. Hii ni pini, uwe na pini kama hii. Lakini kingine pia unatakiwa uwe na kipande cha karatasi, kipande kama hiki ambacho tayari nimeshaandika namna ya kufanya, kuandika jina lake na manuizi yako. Kwa hivyo twende katika hatua ya pili, ambayo hatua yenyewe unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uandike majina ya mpenzi wako pamoja na manuizi ambayo unataka katika karatasi hili hapa chini. Unaandika jina, unaandika manuizi yako, kile ambacho unahitaji. Kama unahitaji mpenzi wako akupigie simu, akutafute kabla ya siku 3 hazijafika, basi waandika manuizi yako. Wewe fulani bini fulani, ninakuvuta, ninakuita sasa hivi, naomba unitafute, unipigie simu popote ulipo, unitafute sasa hivi. Ukishamaliza manuizi yako, utakunja karatasi hili mara mbili. Hii ni mara moja, utakunja mara mbili. Ukishakunja mara mbili, basi utachukua kisu, utapasua kitunguu saumu, kitunguu maji chako, utakipasua namna hii. Usikimalize chote, na imani unaona unakipasua katikati, lakini usikiachanishe. Ukishamaliza utaweka kipande cha karatasi hapa katika kitunguu maji chako. Ukishamaliza kuweka hivi, basi utachukua peni yako nani, utachukua pini yako, utachukua pini, utachoma pini hii, unaichoma iweze kutokezea upande huu wa pili. Yaani hakikisha unachoma hii pini inaingia yote kabisa, na nyingine inaweza ikatokezea upande wa pili, anyway hamna tabu, lakini hii haijatokezea kutokana na labda ni fupi. Nunua pini kubwa iweze kutokezea upande huu. Ukishamaliza kutengeneza hivi limbwata lako, unachotakiwa ukaweke kwenye uvungu wa kitanda chako kwa muda wa siku 3. Kaweke chini ya uvungu wa kitanda chako kwa muda wa siku 3. Ukishamaliza siku 3, basi kitunguu hiki utaenda kukichoma katika moto. Ukishamaliza kuchoma katika moto wako, basi na manuizi yako ya kumvuta mpenzi. Ukimaliza hapo, mpendwa mtazamaji wangu, basi utakuwa tayari umeshatengeneza limbwata lako la kumvuta mpenzi kwa ndani ya siku 3, na lazima atakuja tu na atakutafuta. Mpendwa mtazamaji wangu, mimi naitwa Dr. Merry, ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana na nakuomba subscribe, share video, toa maoni yako katika hii video Na uweze kulike video hii. Karibu sana kwa tiba na changamoto zote, malimbwata pamoja kumtuliza mpenzi, biashara, kazi, mahusiano hayaendi, hujapata mpenzi, changamoto mbalimbali, kuandamwa na uchawi katika mji wako na kusumbuliwa na changamoto za ndoto mbaya, kusumbuliwa na familia inakuwa ina migogoro, basi njoo niweze kukusaidia changamoto yako. Mimi naitwa Dr. Merry, tutaonana katika video nyingine na utaweza kujifunza vitu vizuri zaidi. Endelea kufuatilia chaneli hii ya Dr. Merry na nakushukuru sana kwa kutazama.